Want to tell His Excellency Mheshimiwa Ruto, again, some of your people are the ones that are making you get into all these problems. And when you look at them, kama leo hii inafanyika, ikifanyika hii ya leo ikipoa, kesho wanaanza ingine. Hii ingine ya leo ikipoa, kesho wanaanza ingine. In Kikamba tunasema wanakutoa chambo, wanakupeleka Chambusia. Wanakutoa chambo, wanakupeleka Chambusia. Wanakutoa ile forest iko na nyati, wanakupeleka ile forest iko na inaitwa nini? Rhino. Wanakutoa kwa ile forest, sasa unakimbia kwa ile forest iko na rhino. Unaenda kuingia ile iko na nyati. Tafadhali mimi ningekwambia, ambia watu wako watulize akili na watulie. Hii dunia ni kukaa na watu vizuri. Na hawa watoto hata wanauawa ni watoto kama wale wako. Ni wewe uko na usukani. Jua vile utakaa na hawa watoto na wasikize. Na ujue hawa watoto ni tofauti kulingana na sisi, hata sisi vile tulilelewa. Lazima tuongee na wao, tuwaambie ukweli. Na kama hata wanataka kumourn wenzao wale waliuawa, allow them to mourn peacefully on 25th. Allow them to mourn peacefully for their colleagues. Na wakimaliza kumourn waende nyumbani, lakini wasiharibu mali ya watu. Tunaona wale goons walikuja Nairobi kuharibu mali ya watu. Ile ya kuharibu mali ya watu hiyo haiwezekani, lakini watu wawachwe wa demonstrate peacefully, si ni sawa? Because hiyo ni right yao ndani ya nini? Ya katiba. Na sisi tuchunge watoto wetu. Hata hao askari pia ni watoto wa watu. Sasa huyu askari akipatiwa amri anaenda kuua mtu. Sasa huyu askari na yeye atakaa jela miaka ngapi? So even na askari wetu, mimi ningependa kuwaomba na niwaambie nyinyi askari mko na mama zenu. You have your mothers and your fathers at home. And your fathers and mothers at home, they even worry about you when you're out there defending the country. Yes, defend the country, but don't go and do things that are going to put you into trouble. Because when you go to jail, you go to jail on your own. So please, mimi naomba kama mama, ukiwa kazini, fanya kazi yako vile iko supposed kufanywa. Lakini kwenda kufanya vitu outside sheria, don't do it. Because at the end of the day, utawachwa wewe peke yako na mzigo wako. So hapa ni mguu niponye, every man for himself and God for us all. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.